Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sasa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ipo katika masikitiko makubwa kwa kumpoteza ndugu yao, kiongozi wao na mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika serikali ya awamu ya 8, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na kutangazwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maalim Seif Sharif Hamad ni mwanasiasa mkongwe Zanzibar na ni nuru iliyozimika wakati nuru hiyo ikihitajika sana katika kipindi hiki. Matumaini makubwa yaliingia katika nyoyo za watu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Maalim kukubali kuingia katika maridhiano na hatimaye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na yeye Maalim kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Maalim Seif Sharif Hamad amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1943 huko Mtambwe kisiwani Pemba, na alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule mbalimbali za hapa Zanzibar. Alipata pia elimu yake ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 katika masomo ya shahada ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa. Maalim Seif aliingia kwenye siasa tangu mwaka 1970 akiwa ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia waziri wa elimu Zanzibar, wadhifa ambao aliutumikia kwa muda wa miaka 3. Maalim pia alipata nafasi ya kuongoza Zanzibar akiwa waziri kiongozi wa Zanzibar kwa mwaka 1984 mpaka mwaka 1988. Aliwahi kuhudumia Chama cha Mapinduzi katika idara ya uchumi na mipango ya chama hicho akiwa yeye ndio mkuu wa idara hiyo. Mwaka 1992 Tanzania ilianzisha rasmi mfumo wa vyama vingi vya siasa na Maalim Seif akishirikiana na wanachama wengine wa zamani wa CCM walianzisha Chama cha Wananchi CUF. Katika mwaka huo Maalim Seif alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani CUF na kwa muda mrefu alihudumia chama hicho katika nafasi ya katibu mkuu Zanzibar. Katika kipindi hicho, moja ya mafanikio ilikuwa ni kuridhia kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2010 kuwa makamu wa kwanza wa rais katika awamu ya 7 ya kipindi cha mwanzo cha rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein. Maamuzi ambayo yalisaidia sana kurudisha amani ndani ya visiwa vya Zanzibar. Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2019, Maalim Seif alitangaza rasmi kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, maamuzi aliyoyafanya muda mchache baada ya kesi iliyokuwa mahakamani kuisha kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa ndiye mwenyekiti halali wa chama cha wananchi CUF. 2020 Tanzania ilifanya uchaguzi mkuu na kwa upande wa Zanzibar ushindi ulienda kwa CCM na Rais Dr. Mwinyi kutangazwa kuwa rais wa Zanzibar. Mara baada ya matokeo, Maalim pamoja na chama chake cha ACT Wazalendo waliridhia kukubali kuwa sehemu ya serikali ya Dr. Mwinyi. Hivyo Maalim aliapishwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020 kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Maalim atakumbukwa sana kwa uzalendo wake kwa Zanzibar, lakini pia mapenzi yake ya maendeleo ndani ya nchi hii. Maalim pia atakumbukwa kwa siasa zake zilizokomaa na upevu wa fikira hadi kumfanya kuwa na wafuasi wengi. Hii ni nuru iliyozimika ghafla wakati nchi ina matumaini makubwa ya kunufaika na taa hii, hasa katika wakati huu wa maridhiano.
Mungu amlaze mahala pema peponi. Mungu awape subra wananchi wa Zanzibar. Alfatah TV inatoa pole kwa ndugu, jamaa na wanachama wote wa ACT Wazalendo na Wazanzibari wote kwa ujumla.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.